Nikukaribishe kwenye madhabahu haya ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Na Mungu amenipa neema tuzidi kujifunza, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu leo tunaenda kuangalia maandiko 25 ambayo yatumie, yasimamie kama unaomba maombi ya ulinzi. Na haya maandiko uwe na karatasi uweze kuyanakili na uwe unayasoma kwenye Biblia na unajitamkia, unatamkia familia yako, unatamkia watoto wako. Kumbuka neno la Mungu li hai, lina nguvu, ni upanga unaokata kuwili, lakini pia la choma hata kuzigawanyisha nafsi na roho. Tena li jepesi kutambua mawazo na makusudio ya moyo, maana kila kitu ki utupu na uchi mbele yake yeye Bwana Yesu aliye na mambo yetu. Soma kile kitabu cha Waibrania sura ya 4:12 mpaka 13. Lakini pia neno la Mungu ni upanga. Soma kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 17. Lakini pia neno la Mungu ni roho na ni uzima. Soma Yohana 6:63. Lakini pia Mungu analituma neno lake ili liponye wote, Zaburi 107:20. Lakini pia Mungu huliangalia neno lake ili alitimize, Yeremia 1:12. Lakini pia hakuna Mungu atatuma neno alafu lisitimize mapenzi yake. Soma Isaya 55 mstari wa 11. Kwa hiyo neno la Mungu si la kupuuza. Neno la Mungu unatakiwa ulifanye kama taa ya miguu yako, kama kibao moyoni mwako, kama kilemba cha neema kichwani mwako. Lazima ulifanye kama utepe machoni mwako, lakini ulitafakari usiku na mchana na utende sawasawa na hilo neno, ndipo utakapofanikiwa. Ndio maana kwenye kitabu cha Yohana 14 Yesu akasema, anayenipenda ni yule anayelishika neno langu, anayenipenda anashika amri zangu na neno langu, na mimi najidhihirisha kwake, na pia mimi na Baba tunaweka makao ndani yake kupitia Roho Mtakatifu. Na maana mtu huyo sitomwacha yatima, bali nitamtumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa unaposimama katika neno, ina maana umemruhusu Yesu Kristo kuanza kubadili maisha yako. Na unapomruhusu Yesu Kristo kuanza kubadilisha maisha yako, maana Mungu ni neno kama Yohana 1:1 mpaka 14 inavyosema, basi Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Akishakaa ndani yako, Roho Mtakatifu atakushuhudia kwa habari tatu: habari ya dhambi kwa wale ambao wamemkataa Yesu au wamelikataa neno lake, kwa habari ya hukumu kwamba shetani ameshahukumiwa na unaweza kumshinda, usiogope. Lakini kwa habari ya haki kwamba Roho Mtakatifu yeye mwenyewe atakuhudumia, kwa sababu Bwana Yesu Kristo yuko kwenye kiti cha enzi, yuko mbinguni na Baba mpaka siku ya mwisho. Sasa haya maandiko yasimamie, jinenee, nenea familia yako, na jitahidi unaposimamia haya maandiko na maisha yako private yawe mazuri. Jitahidi kutembea katika utakatifu, jitahidi kuwasaidia wahitaji, jitahidi kuomba, kusoma neno, lakini pia jitahidi kutengeneza, kusimama katika haki na kweli. Hayo yote yanaendana na neno, ili neno likuchonge na likubadilishe, litoke kuwa maneno ya kawaida, bali ligeuke roho ndani yako na lilete uzima, mafanikio na kumcha Mungu kwenye maisha yako. Neno la kwanza ni kutoka Mwanzo 28:15. Neno linasema, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda popote uendapo, sitakuacha hata nitakapokuwa nimefanya yote niliyokuambia. Neno la pili ni Kumbukumbu la Torati 5:16. Maandiko anasema, waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, ili siku zako ziongezwe nawe upate kufanikiwa. Neno la tatu ni Kumbukumbu la Torati 28:1 hadi 7. Maandiko yanasema, ukilisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyashika maagizo yake yote ninayokuamuru leo, Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote duniani. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako washindwe mbele yako, watakutokea kwa njia moja na kukimbia mbele yako kwa njia saba. Lakini neno la nne ni Isaya 54:17. Maandiko yanasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utaonyeshwa kuwa na hatia. Hii ndiyo amani, haki, usalama, ushindi dhidi ya upinzani. Ni urithi wa watumishi wa Bwana, wala ambao ndani yao mtumishi bora wa Bwana amezaliwa tena. Hii ndiyo haki au uthibitisho wanaopata kutoka kwangu. Hii ndiyo amesema Bwana. Lakini neno la tano ni Zaburi 3:4 mpaka 5. Maandiko anasema, kwa sauti yangu namwita Bwana, naye ananisikia na kunijibu kutoka mlima wake mtakatifu Selaha. Nililala nikalala nikaamka tena, kwa maana Bwana ananitegemeza. Neno la sita ni Zaburi 17:1-4 hadi 5. E Bwana, Kwa neno la midomo yako nimeepuka njia za wakali. Hatua zangu zimeshikamana sana na njia zako, miguu yangu haikuteleza. Lakini neno la saba ni Zaburi 18:3. Maandiko anasema nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, nami nitaokolewa na adui zangu. Neno la nane ni Zaburi 23. Maandiko anasema wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na hiyo isome kabisa Zaburi ya 23 kwamba ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Mungu atakuwa pamoja nawe, lakini pia ataandaa meza mbele ya watesi wako na atakupaka mafuta na kikombe kitafurika. Neno la tisa ni Zaburi 55:16 hadi 17. Maandiko anasema nitamwita Mungu naye Bwana ataniokoa. Jioni na asubuhi na adhuhuri nitalalamika na kuugua, naye atasikia sauti yangu. Halafu neno la 10 ni Zaburi 91:16. Maandiko anasema kwa maisha marefu nitamshibisha na kumwonyesha wokovu wangu. Lakini neno la 11 ni Zaburi 103 mstari wa kwanza hadi wa 4. Maandiko anasema muhimidi, muhimidi Bwana e nafsi yangu, na yote yaliyomo ndani yangu yanalihimidi jina lake takatifu. Anakuambia muhimidi Bwana e nafsi yangu, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote, na ukomboe uhai wako na shimo na uharibifu na kaburi, na leo utapata huo ukombozi. Lakini neno la 12 ni Zaburi 145 mstari wa 18 mpaka 20. Maandiko anasema Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu na kweli. Atawatimizia matakwa ya wale wamchao kwa uchaji na ibada. Yeye atasikia kilio chao na kuwaokoa. Bwana huwalinda wote wampendao. Zaburi ya 10 au neno la 13 ni Zaburi 35:10. Maandiko anasema mifupa yangu yote itasema, Bwana ni nani aliye kama wewe, wewe uwaokoe maskini na maskini kutoka kwa mtu aliye hodari kuliko yeye, naam maskini na mhitaji kutoka kwa mtu awanyang'anyaye mali zake. Lakini neno la 14 ni Zaburi 37 25 28. Zaburi 37 28, maandiko anasema Bwana hufurahia haki, wala hawaachi watakatifu wake huhifadhiwa milele. Lakini 15 ni Zaburi 41 mstari wa kwanza na wa pili, anakuambia heri wenye bahati na kuonewa awivu, amjalie mnyonge na maskini. Bwana atamwokoa wakati wa uovu na taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, ataitwa heri katika nchi, wala hutapata au hutampa kwa matakwa ya adui zake. Lakini neno la 16 unalotakiwa kusimamia la kuomba ulinzi wa Mungu na kutembea katika ulinzi wa Mungu, unapolinena, unapolisimamia, unapojinenea, unapojitabiria ni Isaya 25:4. Maandiko yanasema kwa maana umekuwa ngome ya maskini, ngome ya mhitaji katika dhiki yake, mahali pa kujificha na dhoruba, kivuli kutokana na hali, maana upepo wa watu wakali ni kama dhoruba ya mvua ya ukuta. Neno la 17 ni Zaburi 37:39. Maandiko yanasema wokovu wa wenye haki unatoka kwa Bwana, yeye ndiye kimbilio lao na ngome yao wakati wa taabu. Zaburi ya 91 mstari wa 15, ukisoma ukiangalia neno la 18, maandiko yanasema ataniita nami nitamjibu, nitakuwa pamoja naye katika taabu, nitamwokoa na kumtukuza. Lakini neno la 19, soma Zaburi 107:6 mpaka 7. Maandiko yanasema walimlilia Bwana katika dhiki yao, akawaokoa na shida zao, akawaongoza katika njia iliyonyoka na iliyo sawa, wapate kwenda katika mji ambapo wangeweza kujenga makazi yao. Kwa hiyo unapokuwa unalisimamia, unaweza kusema nakulilia Bwana, nimemlilia Bwana. Yani unataja kwa wakati uliopo, unasema nimemlilia Bwana, naye kuanzia sasa ameshaniponya na shida zangu zote, ameshaniongoza katika njia inayonyoka au iliyonyoka na iliyo sawa, na nimeshajenga makazi kwenye misingi yake. Kwa unapojinenea hivyo, na lile ni neno la Mungu, ni roho na ni uzima kweli. Roho na uzima unaanza kuingia ndani yako, na shetani anashindwa, na ulinzi wa Mungu unatembea na wewe. Neno la 20 ni Mithali 2:11 hadi 13. Maandiko yanasema busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi, ili kukuokoa na njia ya uovu na watu wabaya na watu wasemao. Kwa hiyo ni kumwomba Mungu busara na ufahamu Ina maana Mungu atakusaidia. Lakini Mithali 18 11:8, 11:8 neno la 21, neno linasema mwenye haki huokolewa kutoka katika taabu na mtu mwovu huingia ndani yake. Lakini neno la 22 Mithali 18:10 na maandiko yanasema jina la Bwana ni mnara imara wenye haki, lakini hukimbilia humo naye huwa salama juu ya na nguvu. Kwa hiyo kwamba neno la Bwana ni kimbilio imara, watu wenye haki hulikimbilia na wakawa salama. Kwa hiyo unalisimamia hilo neno na unatenda kulingana na neno linavyotaka. Kumbuka neno la Mungu lina aina mbili. Kuna neno unajinenea, lakini kuna neno linatakiwa likubadilishe. Kwamba kama ulikuwa ni mtu wa tabia fulani, neno linaweza kukuchonga uache tabia fulani. Kwa hiyo umesimamia neno au umetenda kulingana na neno, kwa hiyo utapata matunda. Lakini pia kuna neno lingine unaweza kujinenea ili lilete matunda na matokeo ndani yako kwa kukubadilisha. Maandiko yanasema kifo na uzima huwa katika ulimi. Kwa hiyo ulimi tunapoutumia kunena neno la kutubadilisha tunabadilika. Lakini pia lazima tubadili matendo yetu ili yaendane na lile neno. Nakupa uhakika utaanza kutembea na nguvu isiyo ya kawaida hapa duniani, na ulinzi wa Mungu utakuwa na wewe masaa 24. Neno la 23 ni Yoeli 2:32. Maandiko yanasema kila mtu atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa na kuokolewa. Lakini 24 ni Luka 10:19. Maandiko yanasema tazama, nimewapa mamlaka na uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachowadhuru katika njia yenu. Kwa hiyo unalisimamia, unasema nimepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kwa hiyo kuanzia leo na kanyaga nyoka na nge, na kanyaga nguvu za adui, na kanyaga mipango ya adui kuanzia sasa juu yangu, familia yangu, uzao wangu. Kwa hiyo ni namna unavyozidi kutamka kwa imani ukisimamia lile neno, na kupa uhakika neno litaleta matokeo kupita kawaida. Na mwisho kabisa ni Isaya 45:1 na 2. Maandiko yanasema Bwana asema hivi, nitakwenda mbele yenu na kusawazisha milima. Na kusawazisha milima. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo ukianza leo kuyasimamia, kuyaomba, kuyatamka, lakini pia kujinenea wewe, familia yako, huduma yako, kila kitu chako, lakini pia ukabadilika kulingana na maneno haya. Mimi nakupa uhakika 100%, hakuna shetani, hakuna giza wala uharibifu utakaosimama mbele yako siku zote za maisha yako, wewe na familia yako na huduma yako na maisha yako na hatima yako. Nawapenda. Mungu awalinde, Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu na Mungu akushindie kuanzia sasa, wewe na familia yako na uzao wako na maisha yako na huduma yako na biashara yako na kazi yako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Thank you for watching.